Wilaya yetu inaenda kuchangamka, inaenda kuchangamka sasa kwenye maendeleo, na maendeleo tunaanza kuyaona sasa kwa macho. Lakini rai yangu mimi waga nina shida moja tu, miradi, kuchakachua miradi. Yaani mimi kwingine kote tunaweza tukaishi vizuri sana, ili kwenye miradi tu ukiiba, matatizo yangu mimi yako pale. Tukasimamie miradi kama ya kwetu, kama wa nyumbani kwako unapousimamia, usimamie hivyo hivyo, jitolee, simamia kwa bidii, acha shughuli zako zingine zote, hakikisha mradi huu umekaa vizuri, watu watafurahia, ndo kazi zinapokwenda. Yaani nataka madiwani wangu, hii miradi ni ya kwenu, kwa lazima tukasimamie kwa ukali kabisa na tuhakikishe kwamba miradi inatekelezwa vizuri. Watendaji wangu wa kata, tarehe 25 miradi inakabidhiwa ya madarasa mwezi wa 11. Kama mtu anataka kwenda Christmas aende Christmas. Tarehe 25 mwezi wa 11. Kama tunajenga kituo kwa miezi mitatu, wewe darasa moja unajenga kwa miezi mitatu. Alafu halina hata kona, ni la kuweka hivi, kuweka hivi, kuweka hivi. Unataka ujenge miaka mingapi?
Halmashauri yetu au wilaya yetu imepata fedha za miradi ya maendeleo kwenye maeneo tofauti tofauti, na mpaka tarehe 30 mwezi Septemba tulishapokea shilingi bilioni 3 milioni 312 laki 544 elfu na 260. Hizo ndio fedha za jumla tulizozipokea kwa maeneo tofauti ambayo nitayasema hapo baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fedha hizo ni bajeti ya mwaka 2022 2023. Katika fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo hazikuwepo kwenye bajeti ni milioni 240. Hizo ndizo zimekuja nje ya bajeti. Na milioni 240 hizo ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12 kwenye shule za sekondari 8. Ni fedha maalum ambazo zimeletwa.